2015 Watanzania wakaamua, wakachagua bunge, wakamchagua rais, wakamchagua madiwani. Wako waliochaguliwa kwa halali, wako ambao hawakuchaguliwa kwa halali, lakini uchaguzi umepita, lazima tuende mbele, si ndio jamani? Lakini jambo moja sana la kusikitisha, baada ya rais wetu Magufuli kuingia madarakani, alisahau misingi ya taifa, alisahau historia ya nchi yetu, akaanza kupiga marufuku hata mambo ambayo yanaruhusiwa kisheria. Mambo tulivu. Mtakumbuka ndugu zangu, tulipopata uhuru mwaka 1961 nchi yetu ilikuwa ya vyama vingi. Mwaka 65 vyama vingi vikafutwa. Mwaka 92 vyama vingi vikarejea. Tanzania ikawa nchi ya mfumo wa vyama vingi. Tukabadilisha katiba, vyama vikaanzishwa. Tukatunga sheria namba 5 ya mwaka 92 inayoruhusu nchi yetu kuwa nchi ya mfumo wa vyama vingi. Ningependa hotuba yangu siku ya leo ijikite hapo. Ndugu zangu wa Iringa, vyama vingi sio starehe. Vyama vingi ni mfumo wa utawala unaotoa uhakika wa uhuru wa mwananchi. Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere alisema kwamba jambo la msingi na la muhimu sana kwa binadamu ni uhuru. Hakuna jambo lolote kwenye maisha unaweza kulinganisha na uhuru wako. Uhuru ni kitu cha msingi. Tulivyokuwa ndani ya mfumo wa chama kimoja, Watanzania walikuwa hawana uhuru wa kuchagua chama wanachotaka. Wote tulilazimishwa kuwa wanachama wa chama cha TANU na baadaye wote tulilazimishwa kuwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo Mwalimu akasema na akamwambia Mzee Mwinyi kwamba ule wakati wa chama kimoja cha siasa umepitwa na wakati. Wape Watanzania uhuru wa kujiunga na chama chochote wanapenda. Chama cha siasa ni fursa ya kwanza ya uhuru huo.
Mnavyomuona Mheshimiwa Mbowe hawezi kuwa waziri mkuu nchi hii. Unavyomuona Tundu Lissu hawezi kuwa Attorney General wa nchi hii. Unavyomuona Halima Mdee hawezi kuwa waziri wa sheria. Unavyoniona siwezi kuwa waziri. Unavyomuona Lema hawezi kuwa waziri. Ni maamuzi ambayo sisi si kwamba hatupendi kulindwa na mapolisi wa CCM, si kwamba hatupendi kulindwa na usalama wa taifa. Kufanya siasa ndani ya CCM ni rahisi kuliko kufanya ndani ya upinzani, lakini ni maamuzi tumeamua. Tumeamua kucheza njia hii, kupita njia hii ya kuwatetea wananchi, kila mtu apate haki. Kwa hiyo unavyomuona diwani, unavyomuona mwanasiasa ananunuliwa kwa shilingi milioni 2, umsikitikie, hatufai. Leo tunapozungumza, mwenzetu anaugulia vidonda, amelazwa hospitalini Nairobi, si kwa sababu ni jambazi, si kwa sababu ni fisadi, amelazwa kwa sababu anataka wananchi muwe na haki sawa, anataka madawa yapatikane hospitali. Na kama mstahiki meya alivyosema, manispaa yetu ni miongoni mwa manispaa bora kabisa katika nchi hii. Juzi walikuja madiwani kutoka Singida kujifunza namna gani ya kufanya usafi katika manispaa yetu. Wamekuja madiwani kutoka Morogoro, alafu leo wanakuja wanamlaumu mstahiki meya kwa kazi kubwa anayoifanya. Sasa kwa kuwa mwenyekiti ndio anatakiwa azungumze, Nimwite mara moja, wengine wote waliosimama hapa ni akina baba. Nimwite diwani moja awakilishe wakina mama. Mama Tuku, naomba uongee kwa dakika chache. Hebu sema kidogo.